Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un anasema kwamba atakuwa tayari kutoa msaada kwa Urusi wakati wowote na msaada ambao hautakoma. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un anasema kwamba anatambua kwamba mataifa ya Magharibi yamekuwa yakiumizwa kutokana na ushirika uliopo kati ya Urusi na Korea ya Kaskazini, lakini yeye kama kiongozi mkuu wa serikali ya Korea ya Kaskazini yupo tayari na amejitolea kwa moyo wote kusaidia chochote kitakachohitajika na Warusi katika mapambano dhidi ya Ukraine katika vita vilivyodumu ndani ya miaka mitatu. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini alihakikishia utayari wake wa kuunga mkono hatua zilizochukuliwa na Moscow za kutatua hali ya Ukraine katika mkutano na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov, na hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Korea KCNA ambalo limeripoti. Comrade Kim Jong Un kwa mara nyingine tena ameonyesha utayari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea kuendelea kuunga mkono bila masharti hatua zote za uongozi wa Urusi kutatua kimsingi hali ya Ukraine kwa mwelekeo wa mapatano kati ya DPRK na Urusi, shirika la habari limesema. Kim na Lavrov walikutana mnamo Julai 12 huko Wons. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema katika mkutano na waziri wa mambo ya nje Bwana Sergei Lavrov wa Urusi kwamba viongozi wa nchi hizo mbili wanaonyesha umoja na mshikamano katika masuala ya kimkakati. Kim Jong Un alikutana na mwanadiplomasia huyo na walibadilishana maoni tofauti kuhusu namna ya ushirika katika masuala ya kijeshi na namna watakavyoweza kutatua mzozo huko nchini Ukraine, lakini pia watakavyopambana na mataifa hasimu ikiwa ni pamoja na Korea ya Kusini pamoja na Japan zinazoungwa mkono na Marekani. Maoni yalibadilishwa wakati wa mkutano kuhusu masuala kadhaa muhimu kuhusiana na makubaliano katika mkutano wa kilele wa Pyongyang mwaka 2024 na maendeleo ya uhusiano wa nchi hizo mbili. Hata hivyo, imeelezwa kwamba moja kati ya mambo ambayo wakati huu ni tathmini inayofanywa ni kile kinachoonekana ni mwendelezo wa vita huko katika Ukraine, na Korea Kaskazini imethibitisha kwa kiwango cha juu cha kimkakati cha uhusiano kati yao na Urusi, na wapo tayari kwa ajili ya kutoa msaada wakati wowote, msaada ambao hautakoma, ambao utatolewa muda wote. Urusi na Korea Kaskazini zimejitolea kwa mkataba wa ushirikiano wa kimkakati na watauzingatia kwa dhati. Hii ni kauli ya waziri wa mambo ya nje ya Urusi Sergei Lavrov. Urusi na Korea Kaskazini zinazingatia kwa dhati wajibu wao chini ya mkataba wa ushirikiano wa kimkakati kabambe na wataendelea kufanya hivyo, alisema katika tafrija iliyotolewa kwa heshima yake na serikali ya Korea. Lavrov alibainisha mchango wa Korea Kaskazini katika kutatua mgogoro wa Ukraine. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kujua mengi ya ulimwengu.